Ramadhan na Tifu TV.
Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, mgeni wetu rasmi, akiingia katika hafla hii tukufu ya Qur'an. Karibu sana Mheshimiwa Rais, wakati mwafaka kabisa tukiwa tumemaliza kusikiliza kundi la juzuu 30 wasichana.
يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه.
Naam, juzuu 30.
Juzuu 30, msahafu mzima, na tunakwenda kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Naye amesema anatabaruk kuuliza swali. Karibu Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Nisomee Surat Al-Furqan aya ya 74.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما.
Amepata.
Takbir. Takbir.
هن حل لهم ولا هم يحلون لهن وآتوهم ما أنفقوا.
لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور.
وسبحان الله وما أنا من المشركين. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم.
Soma aya ya 6 mpaka aya ya 7 Suratu Talaq.
أسكنوهن من حيث سكنتم سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Hasbuk, amepata.
Alaihim hijaratin min tin. Sura ya ngapi na aya ya ngapi?
Aya 33 ya Suratul Dhariyat.
Amepata.
Vijana hawa yanatokana na juhudi za walimu za kuwaandaa vyema washiriki kwa ushirikiano na wazazi na walezi wao. Namwomba Mwenyezi Mungu awabariki washiriki wote katika maisha yao na awadumishe katika kufanya mambo ya kheri na uchamungu ili waendelee kuwa watu wema wanaopenda kusoma Qur'ani na kuzingatia mafundisho yake. Ndugu Waislamu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, utaratibu huu unaoendelezwa na taasisi ya Aisha Sururu Foundation na taasisi nyingine zinazofanya jitihada za kuhifadhisha Qur'an na kuendeleza malezi ya Kiislamu lazima uungwe mkono kutokana na umuhimu wake. Kwetu Waislamu, hatua hii ni katika kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu na kuimarisha mambo ambayo yana fadhila kubwa mbele ya Mola wetu. Kadhalika, Tunatekeleza wajibu wetu wa kuiandaa jamii yetu kuwa ni jamii yenye maadili na hofu ya Mwenyezi Mungu. Ni dhahiri kuwa kwa kuwafundisha vijana wetu kitabu cha Mwenyezi Mungu, tutakuwa tunaweka msingi bora wa vijana wanaojiepusha na mambo yote maovu na kuiwezesha jamii kuishi kwa amani na salama. Napenda kutumia fursa hii kuziomba taasisi mbalimbali na watu binafsi kusaidia katika kufanikisha shughuli kama hizi na mambo yote ya kheri, kwani kufanya hivyo ni kuzidi kuimarisha Uislamu pamoja na kuimarisha ustawi wa jamii. Tumesikia hapa kazi kubwa inayofanywa, kazi kubwa ambayo imeshafanywa na taasisi hii tokea ilipoasisiwa kupitia risala tuliyosomewa pamoja na malengo yao katika kufanikisha shughuli za taasisi hii. Napenda nikuahidini ushirikiano wangu binafsi katika kufanikisha shughuli mnazozifanya. Napenda nikupongezeni kwa jitihada zenu za kuweka mazingatio maalum ya kuwasaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu, mayatima na wajane, kwani makundi haya yanakabiliwa na changamoto nyingi na hivyo wanahitaji msaada wetu. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumeunga mkono jitihada za serikali katika kuyasaidia makundi maalum na kuimarisha ustawi wa Watanzania. Aidha, Uislamu umetuhimiza juu ya umuhimu wa kuwasaidia na kuwafanyia hisani wenzetu hawa.
Zawadi yake mshindi wa kwanza juzuu 30 wavulana ni shilingi milioni 5. Takbir! Takbir!
Baada ya matokeo haya, kwa niaba ya jopo zima la majaji tuliopewa dhamana ya kusimamia musabaka huu,
Mshindi wa juzuu 30, at-tahqiq at-tashjia.
na
Kisha baada yake jaji kiongozi, twende kwenye juzuu za kawaida wasichana. Mshindi wa tatu juzuu 30 msahafu mzima.
watatu. Watatu.
Mshindi wa tatu zawadi yake ni shilingi milioni 4.
Naam.
Takbir!
Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir! Mshindi wa pili
Ni Sabrina Masud Ali aliyepata alama 99.5, anayetokea Pemba, umri wake miaka 19.
zawadi yake ni shilingi milioni 4,500,000. Sabrina. Takbir!
Allahu akbar, Allah.
Takbir!
99.5.
Sumai,
Ameachubu Mwinzagu anayetokea Dar es Salaam, umri wake ni miaka 19.
mshindi wa kwanza.
Mshindi wa kwanza anaitwa Fahad Abilu Juma anayetokea Dar es Salaam, alama zake.
Takbir!
Allahu akbar,
Jaji kiongozi, hawa ndio washindi wetu wa juzuu 20 wavulana. Lakini kabla Mheshimiwa Mufti hajaondoka Vieshe katika delegation hii, mshindi wa tatu juzuu 20 zawadi yake ni shilingi milioni 1,500,000. Takbir! Ni shilingi milioni 2. Takbir!
Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir!
Mshindi wa kwanza.
Aisha Sururu, kwa kazi yako kubwa iliyotukuka ya kuihudumia Qur'ani katika taasisi hii.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.
Ramadan na Tifu TV.